Ubalozi wa mtaa huna, hutaki kumsifu Mungu.
Kabisa.
Inatisha.
Kabisa.
Mwambie jirani yako inatisha ukiwa hivyo.
Inatisha ukiwa hivyo.
Kuna vitu nitakusema nimevichuja, lakini nitakusema hela huna, upako huna, alafu bado hutaki kucheza kweli.
Amen.
Something wrong to you.
Amen.
Praise the Lord. Na kuvuka mwaka.
Amen.
Jana nikaanza kukupa dondoo za mwaka. Wangapi walielewa?
Amen.
Kama ukweko, pita kwenye mtandao utapata hilo somo zuri sana.
Amen.
Litakusaidia. Amen.
Amen.
Imesababisha watu kupokea miujiza, watu kufunguliwa. Because when you understand the word of God, unapofanikiwa kuelewa jambo fulani la Mungu, ndio mwanzo wa kufunguliwa, ndio mwanzo wa kumwona Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sekunde chache au dakika moja, nataka ujiombee mwenyewe, jiunganishe, mwambie Mungu, nataka nielewe unachotaka nielewe, na nataka nipokee unachotaka mimi nipokee leo. Inamisha kichwa chako kwa jina la Yesu, omba. Omba kuchukua unachotakiwa kuchukua. Pray now. Pray on that. Omba kuchukua kile ambacho Mungu amekusudia. Lakini pia omba kuelewa. Yako mapepo kazi yao ni kuvuruga watu wasielewe. Yako mapepo ni kutia uchovu. Yako mapepo ni kubadilisha maana halisi ya ujumbe wa Mungu unaoletwa kwako. So tamka, tamka. Mungu akupe kibali kwenye kinywa chako. May God help you. May God be with you. Oh my God. Mungu akuunganishe na ufunuo. Uelewe jambo la ufunuo leo. Lililokutesa muda mrefu liwe yatosha leo. Amen. Amen. Ingine wa pili, hiyo neema hapa imefunuliwa leo. Neema imefunuliwa kwako. Mwanamke, habari yako inabadilika, maisha yako yanabadilika kwa kuwa umeachilia neema ifunuliwe. Hiyo inafunuliwa kwako, inafunuliwa kwako ili upokee uponyaji, wewe na nyumba ya kwako, wewe na maisha ya kwako. Inawezekana hata jina lako litabadilishwa leo, hata historia yako itabadilishwa leo. Mungu aliyebadilisha historia ya mtu mmoja jana anabadilisha historia yako leo, abadilishe na kwako sasa. My God, I bless your name. Usione kuchoka, inua mikono. Wakati wa kwako ni leo. Usiseme kesho, usiseme baadaye. Your time is today. Your time is today, not tomorrow. The right time for you is today. Allow the glory of God to operate in your life. Mama, funguka sasa. Kijana, funguka sasa. Ninapoendelea na ibada hii, uwe umetenganishwa na hayo magonjwa, na hiyo tabu, na hiyo roho ikupayo kushindwa kukwama. In the name of Jesus. Let Jesus touch your body. Let Jesus touch your soul. Let Jesus touch your need today. In the mighty name of Jesus Christ. Father, we praise. Father, we worship you. Hakuna aliye kama wewe.
Hakuna aliye kama
Katika jina la Yesu. Pigia makofi Yesu mengi sana.
Amen.
Pigia mwaka gani huu?
2020.
2020. Amini ninachokwambia, kuna watu hapa wanaishi lakini ni wa mwaka 2002 na bado wako kwenye mwaka 2002.
Watu hawajaelewa.
Mwangalie uliyekaa naye, mwambie uko kwenye mwaka gani.
Huko kwenye
Kidogo hii hesabu inaweza kukusumbua. Lakini we have people here ambao hawajafika bado 2000 na ngapi? Na 20, hawajafika.
ndio.
Alafu anafurahia, naenda kuvuka mwaka, naenda mwaka 2025, lakini yeye mwenyewe ukicheki kwenye mahesabu ya kwenye ulimwengu wa roho bado yuko kwenye mwaka 2011.
Naona watu hawaelewi hapa.
Sasa inaweza kuchukua muda kunielewa, lakini ukifanikiwa tu kuelewa, natamani useme mwaka huu nataka nivuke tofauti.
Ndio. Kabisa.
Mwaka huu nataka nivuke tofauti kuliko miaka yote niliyowahi kuvuka.
Amina. Amina.
Trust.
Amen.
Mwezi wa kwanza watu ndo wanaanza na mipango na maono na malengo, si ndio?
Ndio.
Lakini ngoja niseme tena maneno mengine ya kawaida ya kibinadamu.
Amina.
Kuna mtu hana mipango? Kuna mtu hana malengo? Karibia wote.
Amina.
Lakini si wote wenye mipango na malengo huwa wanafanikiwa.
Kabisa.
Shida sio kwamba ile mipango inakuwa imegoma. Shida ni adui anakuwa amecheza na kuiba muda wao kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Kuna vitu vinatakiwa vifanyike ni ndani ya mwaka 2024.
Ndio.
Sasa unapoingia kwenye ule mwaka, mwaka haukutambui kwa sababu unamilikiwa na mwaka 2022.
Amina.
Kwa hiyo ukienda 2024 wanakushangaa, haupo.
Amina. Kabisa.
Kwa hiyo ukitaka kupata vile vitu vya ule mwaka vinakukataa.
Kabisa.
Kwa sababu ule mwaka unamilikiwa, ule mwaka una utawala na ule mwaka una hesabu yake.
Kabisa.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hebu mwambie mtu unahitaji jicho la ndani sana kumuelewa huyu jamaa.
Anahitaji.
Mbali mtu anielewe mahali fulani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pige pige uliye karibu, mwambie funguka. Mpige pige, mwambie funguka. Muulize mzee, unaishi mwaka gani?
Unaishi mwaka gani?
Obo asi kama unaelewa. You can be living this year but you do not belong to this year.
Amen.
Kwa nini maandiko yanasema Mungu ni Mungu wa wakati na ni Mungu wa majira?
Amen. Amina.
Niliwahi fundisha somo nikasema maisha ya mtu yamefungwa kwenye muda, kwenye wakati.
Ndio. Kabisa.
Umenielewa?
Ndio.
Ndio maana kuna mahali Yesu anasema wakati wangu bado.
Kabisa.
Wakamwambia nenda Yerusalemu ukaonyeshe miracle, ukaonyeshe kuwa unaweza. Akasema wakati wangu bado. Alikuwa anamaanisha nini? Maana yake kuna siri fulani iko kwenye wakati.
Ndio. Amina.
Aidha nilipokuwa nafundisha watu kwa habari ya namba, mnakumbuka eh?
Ndio. Amina.
Nikazungumzia kwa habari ya namba. Kwa mfano kuna namba kibiblia inaitwa namba 9.
Ndio.
Sawa?
Amina.
Maandiko yanaielezea hii namba, siri iliyoko kwenye hii namba. Yanasema hivi, Kornelio ndo anayesema kwenye Matendo ya Mitume 10. Si ndio?
Ndio. Ndio.
Anasema ilikuwa ni muda kama huu, siku 4 zilizopita, yaani saa 9 nilikuwa kwenye maombi, akatokea mtu amevaa nguo.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa nikakwambia kumbe kibibilia kuna muda, kuna masaa ya maombi.
Kabisa. Ndio. Amina.
Muda gani ambao ni suitable for prayer?
Amen.
Na nikakwambia ukiona huo muda ndio unaofaa kwa Bwana, umenielewa?
Ndio.
Na muda huo ndio unaofaa kwa adui kutafuta watu wa Mungu.
Ndio. Kabisa kabisa.
Yaani kile ambacho naona it is the right time to God. The same it is the right time for devil to overcome right thing to someone.
Amen.
Hawaelewi. Kwa hiyo muda wa maombi kibibilia, sikiliza, muda wa maombi kibibilia ni saa ngapi hivi?
Amina.
Saa 9.
Ndio.
Unaposikia neno saa 9 Obokera, ni muda wa maombi, na kwa kuwa ni muda wa maombi ndio muda huwa malaika wanasambazwa kwenda kwa wanaoomba, kwenda kwenye biashara za watu, kwenda kwenye kazi za watu.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Amina.
Shetani huwa anajua siri iliyoko kwenye muda, kwa hiyo naye anaachilia majini, anaachilia nguvu za kichawi zitembee kwenye muda huo huo.
Ndio. Ndio.
Ndio maana muda wa maombi ndio muda wa vita kubwa.
Ndio. Ndio.
Saa 8 unaweza kuwa tayari kuomba, saa 7 unaweza kuwa na upako wa kuomba, na kwa kuwa muda sahihi wa kuomba ni saa 9, ikifika saa 9 unashangaa uchovu.
Kabisa. Amina. Ndio. Ndio. Oh, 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 oh.
Kwa nini unasikia uchovu? Kwa sababu ndio muda sahihi, na wale adui zako wanataka wakuondoe kwenye muda sahihi.
Ndio. Kabisa. Ndio. God. Watu naona hawaelewi.
Eh? Kwani unanielewa? Umeelewa? Kwa hiyo kama ni muda sahihi kwa Bwana, huo muda sahihi kwa Bwana ndio muda sahihi adui kuzuia ule muda sahihi kwa Bwana.
Ndio. Ndio.
Ndio maana anayevuka mwaka kwa kuelewa lazima ata experience vita.
Ndio.
Mfano, watu wa duniani wanafikiri kuvuka ni kutoka mwezi wa 12 kwenda mwezi wa kwanza.
Amina. Ndio. Ndio.
Ni kweli dunia ndivyo anavyojua, lakini kiroho sio maana yake.
Ndio.
Ndio maana inawezekana ulivuka miaka zaidi ya 5, lakini hujawahi vuka miaka.
Ndio.
Sasa una muda wa miaka 5, una muda wa miaka 3 mfululizo, hujawahi vuka mwaka wewe.
Ndio. Kabisa.
Maisha unayoishi ni maisha ya miaka 5 iliyopita.
Ndio.
Sasa manake ifanyike ibada maalum ya kuanza kukuvusha, tukuvushe 2022, tukupeleke 23, tukupeleke 24 ufanane na wenzio.
Kabisa. Oh. Ndio. Ndio. Ndio.
24 sasa kazana uvuke pamoja na wenzio, uwe ni miongoni watakaoingia mwaka gani?
Ndio. Hey. Kabisa.
25.
Wewe unge.
Bana kukupa ufafanuzi wa mambo haya,
Amen.
lakini leo ni kuongezea kitu kidogo.
Amen.
Maandiko yanamweleza mtu mmoja madamu anaitwa Ayubu. Maisoma habari za Ayubu.
Amen.
Maandiko yanamweleza Ayubu hivi,
Amen.
yanaieleza sifa yake, yanasema mtu huyu alikuwa ni mwelekevu na tafutie hiyo haraka haraka.
Amen.
Ayubu 1 mstari wa kwanza.
Ayubu 1 inasema hivi,
Amen.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
nchi ya Usi. Ehe, sawa.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Sema tena hilo neno.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Hebu kila mtu aseme hapa, huyo mtu alikuwaje?
Mkamilifu na mwelekevu.
Huyo mtu alikuwaje?
Mkamilifu na mwelekevu.
Mkamilifu na mwelekevu.
Hizo ni sifa mbili ambazo si wanadamu wote wanakuwa nazo, ni wachache wenye hizo sifa.
Kabisa. Amen.
Moja, mkamilifu.
Amen.
Mbili, mwelekevu. Unaweza ukawa mkamilifu lakini ukakosa kuwa mwelekevu.
Amen.
Inasema mtu huyu, moja ya sifa aliyokuwa nayo, alikuwa mkamilifu.
Amen.
Ukamilifu upi ambao Biblia inasema? Ni ule ukamilifu aliambiwa Ibrahim.
Ndio.
Madamu Mungu akamwambia Ibrahim, uende mbele yangu uwe mkamilifu, nitafanya agano na wewe. Sawa sawa.
Kabisa.
Ukamilifu nao neno Abrahamu akaenda akainama kifudifudi, ni hali ya kukubali na kunyenyekea.
Amen. Amen.
Kwa Ayubu alikuwa nayo.
Amen.
Lakini cha pili Ayubu alichokuwa nacho cha ajabu, alikuwa pia mwelekevu, ambacho ni kitu alisema Yesu siku moja, akasema hivi, msipobadilika na kuwa kama watoto wadogo hawa.
Ndio. Amen. Amen.
Mnanielewa sawa sawa?
Amen.
Maana yake mtoto mdogo ni yule ambaye anaelekezeka.
Amen.
Wasomi wanasema ukitaka kumwandaa mtu muandae akiwa mtoto mdogo. Sukuma jirani yako, mwambie sikiliza vizuri.
Amen. Sikiliza.
Waswahili wanasema msamaki mkunje angali mbichi. Haya, peleka kinyume chake, mkunje samaki akiwa amekomaa, nini kinatokea?
Amen.
Anavunjika ovyo ovyo.
Kabisa.
Lakini akiwa mbichi ukimkunja, hata akija kukauka anakuwa amejikunja vile vile vile.
Vile.
The meaning is this one. Maana yake nini? Mithali hizi inamaanisha hivi.
Ndio.
Maana yake ni kwamba mtu mwelekevu ni mtu aliyefanikiwa, kwamba ana uwezo wa kuelekezwa akaelekezeka, ana uwezo wa kufundishwa akafundishika.
Ndio. Amen. Ndio. Ndishika kabisa.
Na mtu anayefundishwa akafundishika, jina lake au cheo chake anaitwa mwanafunzi.
Ndio. Amen.
Alo, mwangalie yule akamwambia, unaweza ukawa mwanafunzi na umri huo ulionao.
Amen. Unaweza ukawa na umri huo ulio nao
Kama kuna ugonjwa mkali kwa walokole, hawako tayari kuwa wanafunzi, ila wako tayari kuwa walokole, wako tayari kuwa watumishi.
kabisa. Amen.
Kumfanya mtu mzima kuwa mwanafunzi lazima awe amejitoa kweli kweli, kwa sababu mpaka hapo alipo anaishi anajua mambo mengi.
Kabisa. Amina.
Ndio maana kuna kitu ukisema anasema wewe sema tu, lakini mimi najua hapa ni hivi.
Amina.
Lakini Ayubu alikuwa mwelekevu. When God speaks, unaelewa?
Ndio.
Ikawa hivi, maandiko yanasema siku moja wana wa Mungu walipojihudhurisha mbele za Bwana, sawa, shetani naye alijihudhurisha pamoja nao.
Ndio. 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 Kabisa.
Kwa hiyo wakati wanaenda mbele za Bwana, wana wa Mungu, shetani naye alienda mbele za Bwana.
Ndio. Alienda mbele.
Jana nikawaambia watu, shetani hayuko kama ambavyo sisi walokole tunavyomwelezea sana.
Ndio. Kabisa.
Eh? Kiasi kwamba inafika mahali huwa tunakosea. Uko kwenye maombi, kuna wakati Debora, uko kwenye maombi umeshuka, alafu unamwambia Bwana shuka mwenyewe, pigana mwenyewe hii vita.
Ndio.
Wangapi watu tumekuwa tunaomba hayo maombi? Inua mkono uwe mwaminifu. Shuka Bwana, pigana mwenyewe, eti madam, si ndio? Pigana mwenyewe hii vita. Maana yake the meaning is you invite God to fight with the devil. Unajaribu kumpiganisha Mungu na nani?
Na shetani
Na shetani. Hivi inawezekana? Haya, twende tufikiri tu kiakili.
haiwezekani.
Inawezekana?
Haiwezekani.
Maana unachokifanya is to bring a weakness of your God, ni kutengeneza udhaifu wa Mungu wako. Yaani Mungu wako unamshusha, unampiganisha na shetani.
Kabisa.
Tena afadhali hao wanaompiganisha na shetani. Walokole wengi wanampiganisha Mungu wao na wachawi wa mtaa wao.
Ndio. Kabisa. Yaani huu ni udhaifu.
Alafu akitoka hapa anahisi kabisa uwepo kama vile alikuwa rohoni. Kwa jina la Yesu. Pigana mwenyewe Bwana, pigana na wachawi wa mtaa huu. Pigana. That wrong understanding.
Kabisa.
God's ability is not an ability to fight.
Na wachawi wako.
Kabisa.
Yeye alisema hivi, nakupa wewe nini? Mamlaka.
Kabisa.
Umenielewa?
Amina.
But wewe unapomwita huyo Mungu daddy, trust me, devil also is calling the same God daddy.
Amen.
Eh? Wewe unamuita Mungu baba, shetani naye hana baba mwingine ni huyo huyo.
Ndio. Kabisa.
Sasa wewe leo unamchukua baba unamgombanisha na mtoto, wapiga nani atapigwa? Automatic nani atapigwa?
Anapigwa.
Kwanza pia babako ni kiasi gani unamshusha?
Kabisa.
Baba pigana mwenyewe na huyu mchawi huyu amezidi, baba pigana. Mpaka Mungu anauliza, hivyo kweli hao watu wananifahamu, wananielewa? Mpaka unaamua kunipiganisha mimi na mchawi wako msuguri. Halo.
Amen.
Sasa ukiona huku ndio maana utakuta sasa anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka.
Amen. Amen. Amen.
Nisikilize vizuri.
Amen.
Saizi ya kupiga wachawi sio ya Mungu.
Kabisa.
Hiyo ni saizi yako wewe.
Amen.
Hao wote shetani sisi ndo tunapigana naye.
Kabisa.
Sisi tunaweza kupigana na shetani, lakini unaweza kumwambia Mungu shuka pigana na shetani, ni matusi.
Kabisa.
Naomba nikusaidie, ni matusi.
Amina.
Unasema mtumishi, nisoma mahali leo. Ulilisoma ni andiko, lakini ukitafuta neno ndani ya hilo andiko, ndio maana maandiko yanasema hivi, Joshua alienda kupigana na nani? Na shetani.
Amina.
Ila mavazi yake yalikuwa ni machafu.
Machafu.
Mungu akaingilia kati. Aliingilia kati kufanyaje? Kwa sababu aliyetakiwa kupigana na shetani alikuwa ni Joshua.
Ndio.
Ila vazi la Joshua lilikuwa ni safi. Kama Mungu aliingilia kati, hakuingilia kati kumpiga shetani. Aliingilia kati kushughulika na vazi la jamaa, aidha kuliondoa lile vazi chafu, avae vazi la vita.
Ndio.
That is the meaning. Ambie jirani kuna kitu unaokota hapa.
Kuna kitu unaokota hapa.
Lakini mara ngapi tusema baba pigana mwenyewe, baba pigana mwenyewe, shuka Bwana, shuka. Angalia, mtu kaibiwa masufuria nyumbani, umeibiwa masufuria na vibaka, halafu nashuhudia umeokoke, tuko dipo.
Ndio.
Usema Bwana Yesu, siwezi kuridhika, masufuria yangu yameibiwa. Bwana shuka ukae hapa uniambie masufuria yameenda, shuka Bwana. Unamshusha Yesu kitandani kwa ajili ya masufuria hivi? Unaweza kugundua wanakuwa ni kama vichaa fulani hivi, eh? Kabisa. Na Yesu anashuka anaanza kujieleza juu ya masufuria.
Ndio.
And you testify. Nikamwambia Yesu shuka, kama ushuki sinyanyuki hapa.
Kabisa.
Na Yesu akashuka, akaniambia mwanangu nini? Nikamwambia masufuria yangu yameibiwa. Na Yesu alienda kufuatilia masufuria. It that is
Not Jesus.
Sina uhakika kama naongea na watu wanaelewa.
Kabisa.
Praise the Lord. Ni sawa sawa na hili la kuvuka mwaka. Bwana Yesu nisaidie, navuka mwaka, navuka Bwana Yesu.
Amen.
Jamani, nimevukia mwaka kanisani, nilipiga vigelegele. Nimevuka. Sio maana yake kuvuka.
Kabisa.
Hiyo sio maana halisi ya kuvuka. Ila kwa sababu dunia yote imepigwa na giza hilo, tunajua hilo, na ndio maana wengi tunakaa kwenye giza hilo.
Amen.
Sasa kuvuka kwanza ni kuelewa hiki ambacho nataka nikufundishe.
Amina.
Ndio maana naambia nataka kufanya maandalizi kabla hatujaenda kufanyaje? Kuvuka.
Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Kanisa tunakwenda pamoja?
Amina.
Nani ananielewa? Inua mkono sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Ayubu kwa sababu alikuwa mwelekevu, nisikilize kilichotokea.
Ndio.
Shetani alipohudhuria mbele za Bwana, Bwana akamuuliza shetani.
Ndio. Kabisa.
Bwana akafanyaje? Akamuuliza.
Akamuuliza.
Hivyo ukikutana na shetani unamuulizaga? Mnasalimianaga? Ukiona tu dalili ya uwepo wa shetani, hebu mwangalie yule kama huwa nini kinakutokea.
Wewe
Wengine nyuso zinaharibika Wengine mnabadilisha njia, Wengine mnabadilisha maamuzi.
kabisa. Ndio. Kabisa.
Nini umekutana tu na agent wa shetani?
Kabisa, sio shetani.
Ni kweli, kwa sababu ukikutana na shetani unakufa.
Kabisa.
Ayubu 1 mstari wa 6.
Ukikutana na shetani vipi? Lazima ume ugonjwa fulani. Navyokujua. Kwa sababu mchawi tu anakutoa jasho.
Ndio.
Kwani unajua kukutana na mtoto wa Mungu anapita kwenye nyumba kwenye mtaa ambao wameshamwambia huyu ndio mchawi wa huu mtaa.
Kabisa.
Halafu ukiona tu amefika pale ndo anaanza kuomba. Yaani huko kote alikuwa haombi.
Ndio.
Akifika pale ndo anaanza Sasa yale ni maombi.
kuomba. Sio maombi.
Na kuuliza yale ni maombi? Ule ni uoga.
Sio maombi. Ni uoga.
Ni hofu.
Kabisa.
Mara ngapi umekuwa unatangaza hofu ukifikiri ni maombi?
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu. Bwana, shuka, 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 shuka Hapa hapa ni hatari hapa, shuka Bwana Yesu.
Kabisa.
Vuka na mimi Bwana, vuka na mimi.
Kabisa.
Umeona tu mjusi wa kawaida upite, yes, nimekuona mchawi. Bwana uko na mimi, alafu bahati mbaya mjusi kukazie macho. Utasikia kwa jina la Yesu, shuka shuka, Bwana uko na mimi, shuka. I ask you. Huyu mtu unamwonaje? Huyu mtu unamwonaje?
Kabisa.
Na wangapi mko hivyo? Wengi.
Wengi baba. Tupo wengi.
Huwezi kuamini wewe unamwamini huyo mtu mzima huyo. Ukitaka kujua one of the thing, ngoja yuko kwenye maombi anashuka, anamiminika, anavuja, halafu umeme unakatika kichi.
Ndio. Amina. Ndio.
Usiku. Hutaamini nusu. Yule alikuwa yuko kwenye maombi ya Baba, wewe ni Mungu.
Kabisa.
Nakuja mbele ya kiti cha enzi kwa imani.
Amen.
Sema nami leo, e Bwana.
Sema.
Unajua afu umeme katika ni usiku wa manane, kiu unakata. Unaanza kusikia kwa jina la Yesu. Shetani, nimejua kazi zako. Ulikuwa umefumba macho unafungua sasa Bwana. Maombi ulikuwa umepiga magoti unashangaa umesimama, unasikia maombi ya kutembea ghafla. Woga Nisaidie amina kama unanielewa.
Kabisa. Ndio.
Walikuwa wanatunzwa kwenye bonde la kuzimu.
Kabisa.
Ndio maana Lazaro na Ibrahim walionana.
Ndio. Ndio.
Walionana wapi? Kuzimu.
Kabisa.
Mmoja upande ule, mwingine upande ule.
Ndio. Ndio.
Sema amina kama unanielewa.
Amina.
Wangapi wananielewa sawa sawa?
Kabisa.
Baada ya Yesu kuja, alibadilisha kidogo makao.
Ndio. Kabisa.
Yalibadilishwaje makao?
Ndio.
Baba unanielewa? Mtu leo akifa haendi mbinguni kama tunavyofikiria.
Ndio. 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 Hapa.
Mfundisha nani hapa? Kuna nikifa kesho naenda mbinguni. Ukweli ni kwamba hauendi mbinguni. Unaenda wapi basi? Ukifa uliye katika Bwana, unaingia ndani ya Kristo.
Ndio. Amen.
Unakuwa ndani ya Kristo.
Kristo.
Sasa Kristo kwa namna ya rohoni Obokela sio kama mtu tulivyofundishwa, ni zaidi ya kuwa mtu ni zaidi ya nchi.
Kabisa.
Tunaingia ndani yake, tunakaa ndani yake.
Ndio.
Alafu ile siku sasa ikifika ya kiyama, ndipo maandiko yanasema watafufuliwa watu wote, parapanda ikilia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wale waliokufa katika Bwana watainuka.
Ndio. Ndio.
Sasa kama wako mbinguni watakujaje? Kwa wataachiliwa tena toka mbinguni warudi.
Hapana.
Ukikosa mwalimu pia ni tatizo kubwa.
Kabisa baba.
Haleluya.
Amen.
Debo uongo. Heri afae katika Bwana.
Ndio.
Kufa kwa aliye wa Mungu, kufa ni faida.
Kabisa.
Kuishi ni Kristo.
Amina.
Kufa ni faida maana yake nini?
Ndio.
Maana yake tunaingia ndani ya Kristo.
Amina.
Tunakaa ndani ya Kristo.
Amina.
Tunakaa ndani ya Kristo.
Ndio.
Kristo wa aina gani?
Ndio.
Aliye juu ya yote.
Ndio.
Aliye zaidi ya yote. Sasa ishasema zaidi ya yote.
Kabisa. Ndio.
Zaidi ya tunavyoelewa.
Kabisa.
Zaidi ya ufahamu.
Ndio.
Kwa hiyo ile Ufunuo 10 inasema yule malaika atakapopiga ile baragumu, nafikiri ni ya 7 au ya 10, ndipo siri ya Mungu itakapotimilika.
Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo hata sasa siri ya Mungu haijafanyaje?
Hey. Ndio. Hai.
Haijatimilika. Yale tunayoyajua ni sehemu ndogo, na yaliyo mengi kwa Mungu ili uyajue sio elimu, sio chuo, sio usomi, ni ufunuo.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Amina. Kabisa. Hey. Amina.
Yohana anasema mwana humfunulia yeyote ampendaye kuyajua mambo haya mpaka ufunuliwe.
Ndio. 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 Kabisa. Ampendaye. Ndio. Ufunuliwe.
Na nani anaweza kufunuliwa?
Ndio.
Ni Yesu wa Nazareti, anamfunulia anayempenda Unaweza wewe au mpendi, lakini yeye anampenda.
Kabisa. Mwenyewe. Ndio. Ndio.
Kanisa hali Mungu akamruhusu shetani, nenda kamguse Ayubu vyovyote unavyotaka.
Amen. Amen.
Mungu asingeacha hivi hivi, kwa sababu maandiko yanasema hakuna awezaye kumshinda shetani isipokuwa awe na Bwana.
Kabisa. Amen.
Kwa hiyo sasa tunakuja kutafuta Bwana alisimamaje na Ayubu wakati shetani mzima mzima anaenda kushughulika na maisha ya nani? Ya Ayubu.
Ya Ayubu.
Sasa leo ndo nakudokeza siri. Kitu cha kwanza Mungu alifanya, alichukua majira ya Ayubu akayaficha.
Amen.
Miaka ya Ayubu akaificha.
Kabisa.
Nyakati za Ayubu zilifanyaje?
Zilifichwa.
Kwa akabaki Ayubu pale ambaye anaenda, lakini there is no time.
Amen.
Naongea na mtu ananielewa, kwa sababu muda ndio unaoamua. Naielewa madamu.
Ndio.
Sasa ile time ya Ayubu ilikuwa imefichwa.
Amina.
Sawa? Shetani akaanza kushughulika na mwili. Mwili ili ufanye kazi yake huku duniani unahitaji kitu kinaitwa time.
Ndio. Kabisa.
You understand?
Amina.
Madam Deborah, unanielewa?
Amina.
Kwa hiyo anahitaji muda. Unaposema huyu mtu amezeeka, shida sio mwili, shida ni umri aliyokuwa ameumiliki.
Ndio. Kabisa.
Sasa ule muda umeibwa. Kwa hiyo kama muda umeibwa, uwe na uhakika Ayubu yuko pale pale.
Pale.
Ndio maana wakapiga mwili, wakapiga watoto wote, wakapiga mali zote shetani.
Amina. Ndio.
Alafu wakashangaa Ayubu yuko very good.
Kabisa.
Saa ilipofika maandiko Mungu yanasema Mungu alimrudishia Ayubu maradufu.
Amina.
Alirudishaje maradufu? Tuje kwa watoto. Kama aliteseka hiyo miaka yote na tayari yuko kwenye uzee, sasa ilikuwaje akapata maradufu?
Ndio.
Maanake watoto aliopata ujanani akaja kupata maradufu.
Ndio.
Tafsiri yake akapata watoto tena wa ujana tena zaidi ya wale.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo the issue ni muda wake kwenye ulimwengu wa roho ulitunzwa, kwa sababu adui kuna wakati anaharibu muda wetu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kasome maandiko ya Hezekia, anasema hivi, miaka iliyoliwa itarudishwa, miaka iliyoliwa na palale, iliyoliwa na nzige.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kuna adui huwa anakula miaka.
Ndio. Kabisa.
Wakikula miaka yako wewe unajua unaishi, lakini unaishi out of your time.
Hey. Kabisa.
Sawa sawa, sina uhakika kama unaelewa.
Sawa. Amen.
Kuna angalau unafunguka akili. Hebu shika kichwa, sema Roho Mtakatifu nifungue kichwa.
Roho Mtakatifu.
Shika kichwa, Roho Mtakatifu nifungue kichwa.
Roho Mtakatifu, nataka nielewe hapa.
Nataka nielewe hapa. Kwa hiyo Ayubu kilichofanyika pale sasa, maana yake ile ule muda wako uliporudi.
Ndio.
Kwa hiyo shetani alijua nimemburuza, hata kama anamsema nimemburuza, lakini hawezi tena kwa sababu umri wake umefanyaje?
Ndio.
Umekata. Hakujua. Kwa hiyo kumpiga wamefika labda kama mfano mwaka 2020 ngapi? 24.
Ndio.
Walianza kumpiga Ayubu kuanzia mwaka gani? Labda mwaka 2020. Kumbe Mungu alistopisha pap.
Amen.
Kwa hiyo hii 23, 24 unamwona Ayubu anateseka, umenielewa?
Ndio. Ndio.
22 anateseka.
Ndio.
Kumbe Ayubu maisha yake yalistopu kwenye mwaka gani?
Kabisa.
Kwenye mwaka 20. Kwa hiyo ukimtafuta Ayubu 21 hayupo.
Ndio. Kabisa.
Ukimtafuta 22 hayupo.
Kabisa.
Ukimtafuta 23 hayupo. Ndio maana tunakuja kupata habari za Ayubu labda mwaka 2030.
Ndio. Ndio.
Lakini 2030 uwezo wa kuzaa wa Ayubu sio wa mwaka 2030, ni wa mwaka 2020.
Ndio. Kabisa.
Kwa nini?
Amina.
Muda wake hapa katikati ulikuwa umelindwa, haujachukuliwa. Wakashangaa jamaa anaanza kuaccumulate wealth, anaaccumulate uchumi kama wa zamani, akaanza kuzaa kama wa zamani.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio.
Yesu saidie mtu mmoja elewe.
Amen.
Sema miaka yangu iliyoliwa nataka irudi, nataka niikomboe.
Miaka yangu iliyoliwa nataka irudi, nataka niikomboe.
Niliwahi sema wakati fulani na kuacha nijaribu kusema tena kidogo.
Amen.
Moja ya kitu ambacho watu wengi tukienda mbinguni tutakachokuwa tunakishangaa hivi ni kushangaa kukutana na baadhi ya vitu ambavyo ulitakiwa uwe navyo ukiwa duniani, bahati mbaya kwa uzembe ukawa huko navyo.
Ndio. Amen.
Halafu utakapopitishwa kule mbinguni unaonyeshwa baadhi ya vitu dada, sawa?
Ndio. Amen.
Yaani unaambiwa sasa hii vyeti ilitakiwa ya kwako. Sasa utamuuliza Mungu, ilikuwaje sikupata? Umenielewa?
Amen.
Sasa sijui kama naeleweka. Sasa unapomuuliza sasa mbona sikupata ilikuwaje? Cha kwanza atakwambia moja, ulikuwa mzembe.
Amen.
Kwa sababu amekwambia ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Sasa nisikilize, hebu sema ufalme wa Mungu unatekwa.
Ufalme wa Mungu unatekwa.
Sema tena ufalme wa Mungu.
Ufalme wa Mungu.
Sema tena ufalme wa Mungu. Na hapa na penyewe niseme, kwani hebu nenda kwa kila mlokole hapa.
Ufalme wa Mungu. Amen.
Akishasikia neno ufalme wa Mungu, sio wote wanaotaja ufalme wa Mungu wanaelewa.
Ndio. Ndio.
Ukishasikia tu neno ufalme wa Mungu, wengine ufalme wanawaza tu mbinguni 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 mbinguni. Lakini ukishasikia ufalme wa Mungu, nini maana yake?
Ndio.
Ufalme wa Mungu ni kitu gani?
Ndio.
Sasa neno ufalme wa Mungu maana yake utawala wa Mungu.
Ndio. Kabisa Wa Mungu.
Ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu, yule Mungu wa mbinguni, ufalme wake uje kwenye maisha yako.
Ndio.
Sawa? Maana yake ufalme wa Mungu unapokuja, maana yake kunakuwa na jeshi la Mungu kwako, mamlaka ya Mungu kwako, na utendaji wa Mungu wapi?
Ndio.
Kwako.
Kwako. Ndio.
Ndio maana akasema ufalme wa Mungu sio kula na kunywa.
Kabisa.
Ufalme wako uje.
Amina.
Ufalme wako Yesu uje.
Amina.
Ufalme wa Yesu unapokuja, kuna jeshi la Yesu linakuja.
Ndio. Amen.
Ndio maana tunasema leo Wakristo ambaye anategemea ufalme wa Mungu, the meaning is this one. Wakati wengine watataja vitu vingine, wewe unataja jina la Bwana kwa sababu unamtegemea Mungu.
Kabisa. Amen.
Maanake chochote kwako kinawezekana kupitia jina la Bwana Yesu.
Yes.
Hello?
Amen.
Nani anaelewa? Piga pigo likamwambia.
Amen.
Tulisoma kwenye Kutoka ile 12. Inasema hivyo Bokela. Angalia hapa.
Amen.
Walipokuwa wanajiandaa kuvuka kutoka Misri kwenda wapi?
Ndio.
Misri kwenda wapi?
Kanani.
Kanani. Sawa mamangu.
Ndio.
Wanatoka Misri kwenda wapi? Kanani. Kabla hawajatoka kuelekea Kanani, kuna kitu Mungu alisema. Alisema hivi: sasa kwenu ninyi mwezi huu,
Ndio.
mnanielewa, utakuwa ni mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kitu cha kwanza Mungu alichokifanya, aliwabadilishia miezi.
Ndio. Kabisa.
Kama aliwabadilishia miezi, maanake walibadilishiwa miaka.
Kabisa.
Kwa hiyo hesabu ya miaka ya Wamisri na hesabu ya miaka ya wana wa Israeli ni tofauti.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Wewe leo unavuka mwaka, hesabu ya mwaka wa mtu aliyeokoka na hesabu ya mwaka ya chawi iko sawa, alafu unasema umevuka mwaka.
Ndio. Ndio. Bado kabisa.
Wetu hivi si mnaelewa kwa ninachokisema?
Amina.
Soma kitabu cha Kutoka 12. Anza mstari ngapi pale Chacha? Soma haraka haraka.
Neno la Bwana linasema, Bwana akanena na Musa
Inasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni wakati ananena nao wako nchi ya Misri.
na Haruni katika nchi ya Misri.
Nisikilize hapa.
Amen.
Na ndio maana Mungu anapotaka kukuvusha Debora, neno la kuvuka mwaka haliji ukiwa mwaka mwingine.
Ndio. Kabisa.
Linakuja ukiwa hapa hapa kwenye huu mwaka, kwenye huu mwaka wa madeni, kwenye huu mwaka mgumu, huu mwaka wa mateso.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Neno la Bwana linatujilia kwenye mwaka huo, linatujilia pale mahali ambapo ndo tumelia, ndipo neno la Bwana linakuja linalotuambia juu ya mwaka tunao.
Ndio. Ndio. Kabisa. Uende.
Wangapi wananielewa?
Amina.
Haya, endelea pale msomaji wangu.
Akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
Akawaambia hivi, nyinyi kwenu. Kwa hiyo wanaweza, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu. Ehe.
utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Anaposema hivyo, peleka kuna niangalia hapa neno.
Ndio.
Cha kwanza, kwa kusema tu vile alipindua.
Ndio. Amen.
Umeelewa?
Amen.
Wakuu wanaosimamia kwenye miezi, kwa sababu Israeli walikuwa wanamilikiwa na Farao.
Ndio. Kabisa.
Alikuwa anamilikiwa na nani? Na Farao.
Ndio.
Na Farao chini yake ana maakida, ana watendakazi wake ambao ndio wanaowasimamia hawa nani?
Amina.
Israeli.
Amina.
Kwa hiyo wanaenda nao according to time.
Amen.
Kwa hiyo maana yake akisema kwenu ninyi mwezi huu utakuwa wa kwanza.
Ndio.
Sasa tuchukulie picha, labda wakiwa Misri, labda ulikuwa ni mwezi wa 8.
Amina.
Hasa Mungu anasema nyinyi hautakuwa mwezi wa 8, utakuwa ni mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tukienda kwa Wamisri mwezi wa 8 wana mambo yao kwa mujibu wa kalenda yao.
Amen. Ndio.
Kwa kama Mungu amebadilisha kwa wana wa Israeli, kwa hiyo kalenda ya Wamisri itatofautiana na kalenda ya Waisraeli.
Ndio. Ndio.
Unanielewa sawa sawa? Kwa viongozi wa Wamisri watawatriti hawa watu kuzingatia ile miezi, lakini watashangaa hawa watu hawako kwenye ile kalenda ya ile miezi.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio. Kabisa.
Different inaanzia hapo.
Amen.
Bado wengine hawaelewi kama neema. Wewe unaelewa kwani? Umeelewa? Kuna mwingine anasema mtumishi, ni kama nakuelewa, ila nikikutazama hivi nakumbuka nyumbani
Amen.
niliacha nguo nje, naona dalili ya mvua.
Amen.
Yesu akusaidie unielewe.
Amina.
Sijui kama hapo mnaelewa.
Ndio.
Angalia mchezo wa muda unaofanyika.
Amina.
Hakikisha mnamchinja lini?
Jioni kabisa.
Jioni. Alafu anaambia mtamchinja jioni, mkisha mchinja chukueni damu.
Amen.
Sasa mwanakondoo akichinjwa, vitu viwili vinavyohitajika: moja, damu; mbili, nyama yake.
Ndio. Amen. Amen.
Anasema mtachukua ile damu, sawa, obo, mtachukua ile damu mtaweka kwenye miimo ya malango.
Ndio. Ndio. Amen.
Kwa hiyo mtapita kwenye kila muimo wa nini?
What?
Malango. Lango lipi? Mahali.
Ya Israeli, mahali kuna familia ya Israeli, mtaweka ile damu kwenye miimo ya malango.
Amina. Ndio. Amina. Ndio. Kabisa.
Hapo wanazungumza wako ndani ya mwezi wa kwanza,
Amina.
sawa? Ni mwezi wa kwanza tarehe 14 hiyo ile zoezi limeshafanyika namna hiyo.
Sawa. Amina. Kabisa.
Likishafanyika maanake kuanzia tarehe 15, kuanzia tarehe 15, tarehe 16 mpaka naenda tarehe 20, sawa?
Ndio. Amina.
Maanake malaika wa kuua, na anaua nani?
Kabisa. Ndio.
Mwezi wa kwanza wanaouliwa ni wazaliwa wa kwanza.
Ndio. Hehe.
Kwa hiyo maana yake malaika anayechukua wazaliwa wa kwanza alikuwa anapita.
Ndio.
Sasa kwa sababu nyumba za Israeli wameweka ile miimo ya damu, damu ile inazungumza.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Hawa wanaotaka kuingia kuwachukua hawapo tena.
Ndio. Hapa.
Kama hii damu ipo, manake maisha yao yako ndani ya hii damu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Ndiyo maana tunasema mtu akimwamini Yesu, damu ya Yesu inanena mema.
Ndio. Mema.
Kwa hiyo wewe umeingia uko ndani ya damu ya Yesu, damu inakuwa imelipa deni lako.
Kabisa. Kabisa.
Kama ulitakiwa kufa, haufi kwa kuwa damu imemwagika.
Ndio. Amina.
Nisaidie amina.
Amina.
Sasa si zoezi tu la kusema, unahitaji uelewe.
Kabisa.
Ukishaelewa ndipo uamue, uambatane, uingie humo.
Ndio. Kabisa. Kwamba ingia humo.
Tunaingia shukrani. Kumbe ule mwezi shetani anachokifanya ni kutafuta mzaliwa wa kwanza ambaye ni lango, kwa sababu mafanikio ya mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne hayawezi kuja isipokuwa kuna mlango wa kuingia.
Ndio. Kabisa. Amen. Kabisa. Ndio. Amen.
Kwa hiyo mwezi wa kwanza shetani anashughulikia nini? Lango.
Amen.
Kwa hiyo kama hautafanikiwa kufanya ulinzi wa nini? Wa lango, wewe utahisi unaishi mwezi wa pili, unaishi mwezi wa tatu, kumbe wenzio walishapiga, hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka.
Amen.
Unamaliza mwaka, wewe unajua umemaliza mwaka, hakuna cha mwaka huo kilichoingia, hakuna cha mwaka huo kilichotoka.
Ndio.
Ndiyo maana aliwabadilishia muda.
Ndio.
Mkete jirani yako mwambie, unaelewa au unashangaa wewe?
Unaelewa au unashangaa wewe?
Tukuzwe, tunavuka mwaka, kumbe walishakupiga siku nyingi.
Amen.
Haleluya, amen, haleluya, amen, nimevuka mwaka kirahisi hivyo.
Amen.
Jamani, tutakuwa na sherehe kubwa zitafanyika kwenye viwanja vya CCM pale Mbeya.
Amen. Kabisa.
Tutaungana wote, tutavuka mwaka, tutaimba pale, tutakuwa na waimbaji wote hapo, hakuna wote waimbaji wa nyimbo za dunia, waimbaji wa nyimbo za Injili, tutaungana wote, sisi wote ni kitu kimoja.
Ndio.
Watu wewe! Nafika pale, wanafika wote, wanafika wote, akina nani wale mnawajua wenyewe majina yao. Unakutana mwingine akiimba amevaa visepe visepe, vinguo vimechanika.
Ovyo.
Akipita, mtoto wa Mungu ameokoka, utasikia watu wewe. Fanana na mwaka unaoendea. Kabla hawajaweka ile kitu kwenye miimo ya malango, walifundishwa namna ya kula.
Amen.
Soma pale chini, angalia watakavyomla yule mwanakondoo, watakavyomla yule mwanakondoo.
Mstari wa 7 inasema, nao watatoa baadhi ya damu yake
Mtatoa baadhi ya damu.
na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu.
Kwa hiyo ile damu iliwekwa mara ngapi? Niwaulize leo, iliwekwa mara ngapi? Kwa kama ni kupaka, inapakwa mara ngapi?
Tatu. Mara tatu.
Inapakwa mara tatu.
Amen.
Ndio maana mtaiweka katika miimo miwili ya mlango na kwenye kizingiti.
Ndio. Yes. Amen.
Na unaposikia ile miimo, madamu, umenielewa? Maana kwenye mlango kuna frame ya huku, kuna frame ya huku, kuna ile iliyolala hivi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hii iliyolala inaitwa kizingiti.
Amen.
Sawa?
Amen.
Hii ni muimo na huu ni muimo.
Ndio.
Sasa ukiichukua hii hesabu yake inavyotengeneza, inatengeneza msalaba.
Amen.
Ndiyo maana ya hapa, ya hapa na hapa. Ni siri ya msalaba. Sema Yesu akiwa msalabani anatengeneza hiyo alama. Akiwa hivi, kichwa kiko hapa, kizingiti.
Ndio.
Mkono kwenye muimo, mkono kwenye muimo.
Amen.
Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ilikuwa ni siri ambayo inafunuliwa. Ya nini shuku?
Ndio.
Ya msalaba.
Amen.
Alafu pale endelea pale chini uone tunavyouendea msalaba.
Mstari wa 8 anasema watakula nyama yake usiku ule ule,
Anasema hivi, mtakula ile nyama isilale. Ile nyama mtakula usiku ule ule. Ehe.
imeokwa motoni pamoja na mboga zenye uchungu.
Imeokwa motoni pamoja na mboga zenye uchungu.
9.
9.
Msiile mbichi
Ohohoho, msiile mbichi.
wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni.
Ehe. Bali imeokwa motoni,
Kichwa chake pamoja na miguu yake
kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani.
na nyama zake za ndani, wala msisaze kitu chochote hata asubuhi,
Msibakishe kitu chochote mpaka asubuhi, bali kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto, kisibaki kabisa.
bali kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi.
Tena namna ya kumla, sikiliza, namna ya kumla neema, namna ya kufanyaje
Amen.
Ya kumla.
ya kumla, ila naliwaje?
Ndio.
Mtakulaje?
Mtakuwa mmefungwa viuno vyenu.
Mnapokula usikule kwa starehe.
Aha.
Hakuna starehe pale, unakuwa umefungwa.
Yes.
Ndio.
Mnafungwa nini?
Viuno.
Viuno.
Mm.
Amen.
Lete nguo hapa haraka haraka, lete kanga.
Yeah.
Mm.
Mtakuwa mmefunga viuno vyenu muda wa kula ile nyama,
Ndio. Mm. Ndio baba.
Aha.
muda wa kula mtafunga namna hii.
Amen.
Ehe, mtakuwa mmefunga.
Anasema
Haya, watu wa kijijini mtanielewa zaidi.
aha.
Amina.
Kijijini ukienda mtu akifunga hivi maana gani?
Mm.
Shughuli ipo.
Mm.
Shughuli ipo eh?
Kabisa baba.
Hebu watu wazima wanisaidie, shughuli gani? Shughuli ipo. Wewe umaikaa kijijini? Nyie mko wapi?
Kukaza.
Watu wazima sina ukiona hivi ni msiba.
Ndio, kukaza tu.
Nyie vipi unakaza unafunga hapa?
Mm.
Yamekufika ni msiba,
Ndio. Mm-mm.
si ndio?
Amina.
Nyie watu vipi bwana? Kwa hiyo mtamula hivi, mtafunga. Sasa mwenye kuelewa anaanza kwenda ndani zaidi. Kumbe ile nyama unayokula madamu umenielewa, sio kondoo wa kawaida.
Kabisa.
Ule ni msiba.
Amen.
Ule nini?
Ni
Ule ni msiba. Mtafunga.
mm.
Alafu twende, mtakulaje?
Mmevaa viatu vyenu
Na unapokula usiwe peku, hakikisha umevaa nini? Viatu. Alafu
na fimbo zenu mikononi mwenu.
hakikisha na fimbo unayo mkononi.
Mm.
Fimbo ni nini?
Amen.
Fimbo ni nini? Wanangu, fimbo ni nini? Yesu alipowatuma wale mitume akasema, msibebe fedha za bindoni wala msibebe kanzu mbili, ila msisahau nini?
Ndio. Kabisa. Ndio.
Fimbo.
Fimbo kabisa.
Hakikisha kila mtu amebeba fimbo yake mkononi.
Amina.
Musa alivuka kwenye bahari ya Shamu kupitia nini?
Fimbo.
Fimbo. Fimbo ni nini? Fimbo ni wito.
Amen.
Fimbo ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Kabisa.
Fimbo ni huduma.
Amina.
Fimbo ni utumishi. Fimbo ni kusudi ndani yako. Unapokula, unapovuka mwaka, uwe na uhakika uko makini na kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako.
Amina.
Hakuna ambaye yuko kwa Mungu ni mtupu.
Amina.
Yeyote unayemuona kuna kusudi la Mungu liko ndani yake.
Kabisa.
Tunapokutana kanisani, hii sio klabu, hii sio kikundi cha familia, hii sio kampuni. Hapa tunakutana tulio viungo katika mwili wa Kristo. Mimi ninahubiri. Kuna watu hapa watakuwa na upako wa kina Samsoni, kuna watu hapa ni akina Tabita, kuna watu hapa ni akina Esther, kuna watu hapa, hebu sema sawa. Kwa hiyo tunapokula kila mtu anashika nini? Shuku.
Mm.
Ndio maana ukipiga kinubi watu wanabarikiwa.
Amen.
Alafu mimi si ndo naimba.
Amina.
Watu wanasema Apostle Luka anafanya anaimba, kumbe siri ya kuimba vizuri mpaka yule apige vizuri.
Amen. Amina.
Ndio maana kuna muda nakuwa nimekwama, sijui naimbaje, inabidi aburuze kibodi pale watu wasisikie kama nimeimba noise au nimechapia. Oh, kuna wimbo mmoja waliimba hapa watoto wa Mungu zuri, unaimbwaje ule hata sielewagi maneno yake.
Amen.
Bwana. Sasa hapo katikati wanaimba nini sijaijua mpaka kesho kutwa. Kwa hiyo anachokifanya wakiimba ule wimbo, wakiimba na mimi nageukia kwenye Bwana kule mwisho naibuka ni Bwana.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo wa keyboard anafukia pale mashimo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Funga kiuno, funga kiuno kama kuna kitu cha kufungia. Tunakula nyama.
Mm.
Naomba fimbo. Fimbo mtafutieni. Musa. Chakula wanakula hivi. Kwa hiyo hii haikuwa chakula kama unachokula nyumbani.
Amina.
Dada, unaelewa?
Amina.
Chakula hiyo anachokula manake kwanza kabisa inaonyesha kuna msiba, wamefiwa.
Ndio. Ndio.
Sema wamefiwa.
Wamefiwa.
Yaani haitoshi kuwa msiba, lakini wote wana wa Israeli wamefanyaje?
Wamefiwa.
Wamefiwa, wana msiba.
Ndio.
Ukienda mahali leta ile nzuri ile. Asante sana. Unaona? Look at me here.
Amen.
Watakula, wamefunga viuno vyao.
Ndio.
Wameshika nini? Fimbo.
Amina.
Shuku, naelewa sawa sawa.
Ndio.
Lakini nani anatakiwa kufunga? Hata kama unaenda kwenye misiba kule nyumbani kwenu, sio wote wanaenda msibani wanafunga hapa, hapana.
Ndio.
Wanaofunga watu gani? Wale watu wa karibu, yes, ambao ndio wanahusika na ule msiba.
Msiba.
Kwa hiyo Israeli ule msiba ulikuwa unawahusu wao.
Wow. Ndio.
Amen.
Amina.
Anasema watakula hivi, twende namna kula. Angalia sasa, kwanza uwe umevaa viatu, usiwe peke.
Amina.
Viatu ni nini? Biblia inasema kwenye Efeso, vaeni silaha.
Amina.
Viatu ni sehemu ya silaha.
Amina.
Vaeni viatu mpatao kwa injili ya amani, ndio maana ya ensapato.
Amina.
Cha pili, funga kiuno. Funga kiuno ikiwa ni mhusika wa kufiwa, sawa sawa.
Amina. Kabisa.
Cha pili, hakikisha kusudi umelishikilia, unasimamia kusudi.
Amina. Amina. Amina.
Unanielewa sasa?
Ndio.
Usikubali kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako liteteleke kwa hila au kwa mema.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Yawe ni mawimbi, Mungu ana habari utapita kwenye mawimbi, lakini mawimbi yasikufanye uachie kusudi.
Amina. Amina.
Yawe ni matope, usikubali matope yaguse kusudi.
Ndio. Kabisa. Amina.
Upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, nami nitakushika kwa mkono wangu.
Amina. Kabisa.
Kwa hiyo ahadi ya Mungu unapopita popote, majaribu magumu, mapito yanayochoma, ahadi ya Mungu ni kukushika wewe.
Amina. Ndio. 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 Kabisa.
Usijaribu kukimbia, usijaribu kujitetea.
Ndio.
Pango
Nanyi mtamla kwa haraka.
kula kwa haraka. Tafuna haraka haraka, tafuna kitu. Wewe Baraka, tafuna kitu.
Amina.
Manake kwenye kula hapo usilembe, usikule kwa kulembalemba. Unaita na mtu ambaye anakula chakula sahani moja anamaliza kwa sahani moja na nusu. Na usiombe kukutana na mtu ambaye ndo wala sana. Yaani chakula kimewekwa mezani, kuombea tu chakula unapiga mpaka masaa matatu.
Hapana.
Acha ushamba huo.
Kabisa.
Mwombe mtu acha hiyo bwana.
Acha hiyo bwana.
Umewahi kutana na watu wa namna hiyo?
Ndio.
Madam, ndio kutana na mtu mmeweka chakula tuombe, mpaka unajuta, kwa nini tulimwambia aombe?
Baba, tunateseka huko nyumbani.
Baba, katika jina la Yesu, hakika wewe ni Mungu.
Amina.
Kama si wewe leo tungepata wapi chakula?
Kabisa.
Katika hili wewe ni Mungu mkuu, unastahili sifa na heshima.
Amina.
Bariki Baba chakula hiki, kitakapopita mdomoni kiwe na ladha nzuri, kikienda pale kwenye koo, Baba, kishuke taratibu, kisiniumize koo. Baba, kinaposhuka kwenye kifua, kitenge kabisa na kifua, kisilete madhara. Mungu, kikienda kule tumboni, Mungu, kisije kikapitiliza kupita kwenye utumbo mwembamba, kikae kwenye utumbo mpana. Baba, ninaomba ulinde hicho chakula kikiwa tumboni, nisije nikasikia kwenda haja mara moja mpaka kifanye kazi kwenye mwili wangu. Baba, ukilinde. You are there, you are waiting to eat. Kumbe you have to pray.
Ndio.
Chakula kiko pale.
Ndio.
Lolote mnalofanya fanyeni kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama na maombi hayo na ukinialika nyumbani kwako usiombe, acha nijiombee mwenyewe chakula changu.
Kabisa baba.
Vinginevyo hutanikaribisha tena.
Amina.
Kwa sababu menu iko pale, kinachotakiwa ni jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa chakula nakula, amen.
Amen. Yesu.
Nikija wewe una maombi mengi, nitakuacha kwa sababu wewe ni imani yako na ni ibada yako, nitakuacha uende, nitakata sehemu yangu.
Ndio.
Sasa ubaya ni hivi, inawezekana umeweka chakula kidogo, halafu unataka kila mtu akate cha kwake.
Amina. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sio utafanyaje madamu huko umeweka chakula kidogo, afu kila mtu akate, afu kile chakula mimi naona kabisa ni kiwango changu tu. Wewe endelea na maombi, utashangaa mimi nimemaliza.
Amina.
Unaposema amen.
Amen.
Jambo lolote la Mungu, Mariam, linatakiwa lifanyike hima hima.
Kabisa.
Jambo lolote ambalo ni la Mungu linafanyika hima hima.
Kabisa. Hivi.
Maana ya hima ni haraka.
Kabisa.
Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Amen.
Kuteka, huwezi ukasema naenda kuteka, naenda kuteka baraka, naenda kuteka baraka, naenda kuteka baraka za Bwana, naenda kuteka baraka za Bwana.
Amen.
Jamani, mnaendeleaje huko? Wewe ndo mtekaji wewe. Naenda kuteka simu ya Debora.
Ndio.
Naenda kuteka nini?
Simu.
Simu. Kenda kuno.
Amina.
Nakuja kuteka simu yako.
Ndio.
Naongea na wewe hapa Debora, ujue nataka kuteka, nateka simu yako. You understand?
Amina.
Maanake natengeneza mazingira ikiwezekana hajajiandaa, na hata kama amejiandaa nina nguvu zote.
Amina.
Jambo lolote la Mungu fanya hima, na unapofanya usifanye kana kwamba kuna kesho.
Kabisa. Ndio.
Kwa Mungu tunafanya sasa. Kama kesho tutapata ni nyongeza ya kufanya lingine la kesho, lakini wakati uliokubalika ni sasa.
Kabisa. Amina.
Nani ananielewa?
Amen.
Kuna wakati Mungu anataka jambo lifanyike, maana on time.
Ndio. Kabisa.
Ukiimba, imba kama vile hutaimba kesho.
Ndio. Kabisa.
Ukiomba, omba kama hautaomba kesho.
Ndio. Ndio.
Ukihubiri, hubiri kama hautahubiri lini kesho.
Kabisa. Kesho.
Lolote fanya hima. Ni muda wa kumpigia Yesu makofi.
Amina.
Piga kama hautapiga kesho makofi.
Amen. Amen.
Halo.
Amen.
Wangapi wananielewa sawa sawa?
Amen.
Mtakula haraka haraka.
Kabisa.
Alafu pale chini
Ni Pasaka ya Bwana.
ni Pasaka ya Bwana.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Kumbe yule kondoo sio kondoo bwana, kumbe ni Pasaka ya Bwana.
Kabisa.
Sasa wengi hawajui Pasaka sio sikukuu kwamba mnavaa nguo nzuri.
Ndio.
Pasaka mahali fulani maandiko yanasema Pasaka wetu amekwisha kuwa tayari. Kwa Pasaka ni kama mtu anayekufa kwa ajili ya wengine, ndiyo maana ya Pasaka.
Kabisa. Amen. Amen.
Sasa wanataka kubadilishiwa mwaka, umeelewa? Kwa hiyo wanaandaliwa.
Ndio.
Cha kwanza walichoandaliwa, usalama wa wazaliwa wao wa kwanza.
Amen.
Mmenielewa vizuri?
Ndio.
Sasa nyakati zinabadilika, nyakati zinabadilika. Kwa sasa manake nyakati ziko hivi, Obokela, nipelekeze vizuri na kufundisha vizuri kwenye maisha yako wewe, ili ukutane na Mungu, ili upate ile furaha ya wokovu wako, ili umuone Mungu, ili ukue kiroho.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Anahitajika ambaye amereplace nafasi ya mzaliwa wa kwanza kwa Mungu.
Amen.
Yesu alipokuja akaichukua nafasi ya mzaliwa wa kwanza.
Ndio.
Katika yeye tunaweza mambo yote.
Ndio. Ndio.
Yeye wakati anatoweka kimwili akaagiza watu wake wanaoitwa watumishi wake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe unakuwa na Yesu kwenye maisha yako kupitia mtu aliyetumwa na nani?
Ndio. Ndio.
Na Yesu. Ndio maana mtu anakuwa wa shetani kupitia watumishi wa nani?
Ndio. Ndio.
Wa shetani.
Washirika. Ndio.
Hakuna mtu ambaye anampenda shetani.
Ndio.
Wengi mmepokea waganga wa kienyeji, wengi mmepokea washirikina.
Ndio.
Pokea mtumishi wa Mungu, umempokea Yesu wa Nazareti.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati mtumishi wako anakuwa kama mzaliwa wako wa kwanza.
Amina. Ndio.
Kwa hiyo adui anapokuja kwenye maisha yako, hatua ya kwanza anamtafuta mzaliwa wa kwanza, anampitisha mtumishi wako kwenye misukosuko, kwenye magumu, kwenye mazingira ya kuvuruga imani yako.
Amina. Ndio. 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 Kabisa.
Shida misukosuko inapokutana na mtumishi wa Bwana, haina shida na mtumishi, ina shida na wale ambao mtumishi ametumwa kwao.
Ndio. Ndio.
Sasa unatakiwa ufanye nini? Lazima ufanye protection, ufanye ulinzi wa mtumishi wa Mungu kwako.
Amina.
Ndio maana nikasema una kazi ya kuombea watumishi wa Mungu, una kazi ya kuwalinda kwenye maombi yako watumishi wa Mungu.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio. Ndio.
Nisaidie amina kama naeleweka kwako.
Amina. Amen.
Mungu ni yule yule, oh, jana hata leo, yeye habadiliki. Pia dhabihu kubeba mwaka unaoendea.
Amina.
Ndani ya dhabihu kunakuwa na vitu vinavyokufananisha wewe na mwaka husika unaouendea.
Amina. Amina.
Are we together for there? Ndio maana akasema hakikisha wanakula haraka haraka.
Amina.
Sikia hapa Emi.
Ndio.
Ulipofika muda, maandiko yanasema yule malaika alipokuwa anapita kuwa, maanake kwenye nyumba ya Israeli malaika hakuingia.
Ndio.
Kwa hiyo watoto wa kwanza hawakufa.
Ndio.
Sikiliza, nataka kumaliza hii hesabu, itakusaidia.
Amina.
Uko na mimi?
Amina.
Kwa hiyo kinachofanyika ni nini? Kwa hiyo usiku ule, jioni ile, alipita malaika wa kuua wazaliwa wa kwanza, nyumba yote ambayo kwenye miimo yao wameweka damu ambayo ni damu ya mwanakondoo, si ndio?
Ndio. Amina. Amina. Ndio.
Watoto wote wazaliwa wa kwanza walikuwa salama.
Ndio.
Ni nyumba zipi ambazo zilikuwa na damu?
Ndio.
Nyumba za nani? Za Israeli. Kwa hiyo watoto wa kwanza nyumba hizo wakawa nini?
Ndio.
Wakawa salama. Nyumba ipi haikuwa na alama ya damu?
Kabisa. Ndio ya Farao.
Nyumba ya Wamisri, si ndio? Kwa hiyo na uhakika Wamisri walipoteza wazaliwa wa kwanza wote. Sema wote walipotea.
Wote.
Sema tena, wote walipotea. Kwa hiyo kama wazaliwa wa kwanza wa Misri walipotea na wazaliwa wa kwanza wa Israeli walikuwa bado wapo, tafsiri yake ni nini?
Ndio. Ndio.
Hakuna kesho ya Misri.
Ndio.
Lakini hawa ambao hata kama ni watumwa, maadamu watoto wao wako salama, kesho yao ipo.
Ndio. Kabisa.
Kwa sababu mzaliwa wa kwanza ndiye anabeba agano la urithi, ndiye anabeba agano la vizazi.
Ndio.
Kwa hiyo Misri ajapokuwa na nguvu sasa, lakini hana taifa la kesho, hana nguvu ya kesho, hana baadaye kwenye maisha yake.
Ndio. Amen. Ndio.
Hiyo ni hesabu ambayo Mungu aliifanya.
Ndio.
Lakini Israeli yule wanayefikiri ni mtumwa, wanayefikiri wamemfunga, yeye ana kesho, yeye ana baadaye.
Ndio. Kabisa.
Unasema apostle anaongea kitu gani? Ndio maana ulipofika muda wakatoka na watoto wao na nyumba zao.
Ndio. Ndio.
Walipokuwa wanatoka namna hii, oh, Farao akaita jeshi lake, akaanza kufuatilia.
Ndio.
Maanake lile jeshi likifa, hakuna Farao tena, hakuna Misri tena.
Kabisa. Ndio.
Lakini Israeli walioko wapo na vizazi vya kesho vipo na kesho kutwa vipo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawa hawatakufa kamwe, hawataisha kamwe, kwa sababu mzaliwa ndio hazina.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Sasa angalia, adui amefagia, amejaribu kufagia kwa hawa Israeli, amewatesa miili yao, lakini amesahau hazina yao iko salama.
Ndio. Wewe.
Ndio maana narudia, unapovuka kwa kuelewa anachokifundisha, usiangalie hali ulionayo, kwa sababu naiona baadaye yako. Usiangalie majira unayopitia sasa. Mungu ameruhusu niwe mjumbe kwenye moyo wako, niyaseme haya kwa sababu you are someone tomorrow. Iko baadaye yako, iko kesho yako. Naongea na wewe yamkini unalia, mapito unayopita sasa unalia, hali ulionayo sasa hakuna ambaye anakupa heshima, watu wanakuona wa bure bure, hawaioni thamani yako. Lakini ukipokea hiki kinachokufundisha, naiona heshima yako baadaye, naiona heshima yako kesho. Kesho utakuwa mtu fulani. Nisaidie amina kama unanielewa. Sema Jehova nisaidie.
Jehova nisaidie. Amen.
Ninakuona kwa ajili ya kesho, ninakuona kwa ajili ya baadaye.
Amen. Amen. Amen.
Oh, usilie kwa sababu ya mahali ulipo.
Amen.
Maadamu unayo nguvu ya kusikia na kulidaka neno la Mungu kutoka mahali ulipo, hata kama ulipo panaitwa penye madeni, hata kama mahali ulipo panaitwa pa maskini wa kutupwa.
Amen. Amen. Ndio. Kabisa. Ndio.
Mungu alianza na watu kutoka mahali pasipojulikana, akaenda nao mpaka mahali panapojulikana.
Amen. Kabisa. Amen.
Alianza nao kutoka hali ya kutokuwa na kitu chochote.
Ndio. Kabisa.
Mungu alihitimisha nao wakiwa navyo tele.
Ndio. Amen.
Sina uhakika kama unanielewa.
Amen.
Walitoka wakiwa watumwa, Mungu akasema nao wakiwa watumwa, na akasema nao wakiwa bado wako kwenye nchi ya Misri, lakini wanatoka wakiwa na uhakika.
Ndio. Amen. Amen.
Mungu anasema naenda kuwapa nchi ya kwenu.
Amen. Kabisa.
Haitoshi kuwa nchi ya kwenu imejaa maziwa na asali.
Ndio. Amen.
Huwezi ukahama mwaka mpaka Mungu ameachilia neno.
Kabisa.
Nisaidie amina kama unanielewa.
Amina.
Kuna neno ambalo Mungu analiachilia na analiachilia ukiwa kwenye mwaka huo huo, ila anakupa uhakika juu ya mwaka unao uendea.
Amina. Amina. Amina.
Ndani ya mwaka huo wa mateso ndio mwaka ambao Mungu anashughulika na vinywa vyetu.
Vinywa vyetu maana yake nini? Emi, ngoja nikupeleke rohoni.
Ndio.
Unaposikia kinywa, jana niliwaambia watu leo tutafanya zoezi la kutakasa vinywa vyetu.
Ndio.
Neno kinywa maana yake ni mamlaka ya Mungu.
Ndio.
Ndio maana Mungu anasema hivi, kwa kuwa uvuguvugu nitakutapika utoke katika kinywa.
Amina.
Maana yake unapokuwa moto unakuwa ndani ya kinywa cha Mungu.
Ndio.
Kuruhusu unachokitamka kiwe hai.
Kabisa.
Kuruhusu unachokitamka kiwe na uwezo wa kuishi.
Amina.
Kwa hiyo tunapopita kwenye ibada hii ya maandalizi, Mungu atashughulika na vinywa vyetu.
Ndio. Amina.
Halafu vinywa vyetu vikishakuwa vimeshaandaliwa, tutatamka juu ya mwaka tunaoendea.
Ndio.
Ndani ya ule mwaka tunaoendea kuna ile roho inayopiga wazaliwa wa kwanza, inayopita ndani ya mwezi wa kwanza kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 16, tukiwa ndani ya mwezi wa 11 na mwezi wa 12 tunaenda kuipiga ile vita, ili tukiingia ndani ya ule mwaka, wale malaika wanaocheza na wazaliwa wa kwanza, wanaocheza na makusudi yaliyo ndani yetu, wanaocheza na watumishi walio ndani yetu, wakija kwenye ile tarehe wanakuta hatupo, tumekwisha kutofautishwa na tunaumiliki ule mwaka tukiwa ng'ambo.
Ndio. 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 Ndio.
Hauwezi ukamiliki ukiwa ndani, lazima uwe kabla hujafika ndio unaumiliki. Ili umiliki kwa namna iliyo njema, lazima uelewe, lazima ufahamu na upokee hiyo mamlaka ya kuweza kuumiliki. Kama uko tayari, useme na miliki kwa jina la Yesu.
Miliki kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapata taarifa ya maziwa na asali wakiwa Kanaani au wakiwa Misri. Kwa hiyo taarifa ya kufanikiwa kwako kwenye ule mwaka unatakiwa uzipate lini?
Wakati huu.
Maana yake mwaka huu.
Amen.
Na taarifa inatokaga kwa nani? Ni muhimu sana ukaelewa. Taarifa inatokaga kwa nani? Nani anayepewa taarifa ya maisha yako?
Mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu.
Nani?
Mtumishi wa Mungu.
Nani?
Mtumishi wa Mungu. Musa wako.
Haleluya.
Amen.
Nani?
Musa.
Musa wako. Sio mtumishi wa Mungu. Watumishi wako wengi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watumishi wako wengi.
Wengi.
Lakini issue ni kutafuta Musa wako.
Amen.
Kwa sababu Musa wako ndio anapewa ile season ya maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wananielewa sawa sawa?
Amen.
Na unisikilize vizuri, itakusaidia.
Amen.
Musa wako ndo anakuwa na neno, tunavukavukaje?
Amina.
Musa wako ndo anapewa taarifa, tunatoka wapi, tunaenda wapi?
Ndio. Amina.
You are Moses.
Amen.
Unaweza kuwa na walimu 10,000, lakini unatengenezwa kuwa na baba moja.
Ndio. Moja tu.
Baba haazimwi.
Ndio.
Baba ni baba by nature.
Kabisa.
Analetwa na Mungu kwenye maisha yako.
Amina.
Hello?
Amen.
Wangapi wananielewa sawa sawa?
Amina.
Kuna baba ambaye wako wengine ambao walifanikiwa kuanza na baba yao, lakini wako wengine ambao walikutana na baba yao baadaye.
Ndio. Amen.
Hayo ni maisha. Inawezekana muda wote ulikuwa unalelewa na mtu ambaye sio baba. Utajuaje ulikuwa unalelewa na mtu ambaye sio baba? Unapokutana na baba akizungumza neno, umenielewa mama?
Ndio.
Unasikia kama umepata maji, unasikia raha, unasikia amani.
Amen. Kabisa. Amina.
Ukiona umekaa na mimi zaidi ya miezi kadhaa hujawahi sikia amani, na kushauri bure bila fedha, ondoka, endelea kutafuta mtu ambaye akifundisha, akihubiri, ndo unapata nini?
Kabisa. Ndio.
Amani bundumbura.
Amani. Amen.
Usilazimishe mambo.
Ndio.
Sio unafika madhabahu nikimwona tu mtumishi unavurugika, hata amani kidogo uliyokuwa nayo inapotea. Sio pako.
Sio pako.
Na usiseme nitamuumiza mtumishi. Usijali kuumiza, jali kufanikiwa kumuona, sababu hakuna mtumishi mwenye watu.
Amina. Kabisa. Amen. Kabisa.
Watu sio mali ya mtumishi, watu ni mali ya Mungu.
Amen.
Na mtumishi ni mtumishi wa Mungu kwa sababu ni mtumwa wa Mungu aliyetumwa kwa watu wa Mungu.
Amen.
Unapoona niko hapa, kuna watu nimetumwa kwao.
Amen.
Naongea na mtu ananielewa?
Amina.
Geukia jirani mwambie unaelewa ninachokufundisha. Lakini kitu cha pili ni baba anayekupa chakula, unakuwa na uhakika kuwa ninakula na ninashiba.
Unaelewa? Ndio. Kabisa.
Sio kila siku unaenda una njaa, una njaa, una njaa, lazima ule ushibe.
Kabisa.
Ukiona unakula hapa chakula sasa, wengine kusema kula, usema mbona mimi tangu nimekuja sijaikula. Simaanishi ugali.
Amina.
Namaanisha nini? Neno la Mungu.
Neno. Amen. Amen.
Kuna wakati unabarikiwa likifundishwa neno. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa hapa hata neno huelewagi, ile unapataga tu amani.
Kama ulalage humo.
Amen.
Pia na wenyewe kuna watu wa namna, yani akiwa nyumbani hana amani. Na kuna mwingine hapa, yani hamu yake kubwa akifika amuone tu apostle.
Kabisa. Amen.
Akimuona hata asipoongea naye, hata asipomwambia shida, ameridhika.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Baba yupo, nimemwona baba.
Amen.
Lakini wakati fulani anaweza akafika hata apostle ipo. Akifika tu madhabahuni hapo kwa baba yake, hata kilala hapa akiamka anapata amani.
Ndio. Amen.
Ni nyumbani.
Ni nyumbani kwao.
Nyumbani kwao.
Amen.
Na usikubali kuchomoka kwa gharama yote.
Kabisa.
Kwa sababu eneo lote kuna kuwa na watu aina tatu.
Amen.
Ngoja nifundishe japo ni cha viongozi, lakini na wewe ni kiongozi leo.
Ndio. Amen.
Ni kuna makundi ya watu hao watatu, sawa? Kundi la kwanza, sawa, wanaitwa wanafunzi wa Yesu, ni wale walioteuliwa na Yesu, sawa, ambao wako na Yesu bega kwa bega, sawa?
Amen. Ndio.
Petro, sawa, Andrea, Yakobo, Mathayo, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wale wengine wanafunzi.
Ndio. Amen.
Kundi la pili ni wale hawajateuliwa ila wanajulikana, wameshayatoa maisha yao kwa ajili ya Yesu.
Ndio. Amen. Amen.
Ukiona mahali Yesu yuko, unazungumza akina Mariam, akina Martha, akina Yohanes, akina Susan.
Ndio. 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 Ndio.
Unanielewa? Yaani hao huambii kitu. Ndio wale wamama unakuta siku ile Yesu anapigwa yuko uchi, wamebeba maji, wanasema huyu ni Bwana wetu.
Amen. Amen.
Yaani hao piga huwa garagaza, watukane unavyoweza, wakatishe tamaa unavyoweza, wavuruge, wakoroge, hawaambiriki, hawatukaniki, hawashauriki.
Ndio. Ndio. Kabisa. Hey.
Wakimwambia Apostle Luka ni mchawi, wanasema tunaufurahia uchawi wako na sisi ni wachawi pamoja naye.
Amen. Amen.
Wewe una matatizo wewe.
Ndio.
Yule mtu haeleweki, anasema yani kama yule haeleweki na mimi sieleweki pamoja naye.
Kabisa.
Nyinyi watu, huyu mtu ni kibaka, ndio maana tunamsulubisha leo. Kwanza ili muone ninyi mnakubali tumemvua nguo zote. Walimvua nguo zote Yesu, si ndio?
Ndio.
Wamemvua, yuko uchi. Wengine wanasema huyu ndiye Bwana wetu, huyu ndiye Bwana wetu, huyu ndiye Bwana wetu, huyu ndiye Bwana wetu.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Debora, huyu ndiye Bwana.
Bwana.
Amepigwa, ana nguvu, anaenda chini, anadondoka. Wanamwambia jitie moyo, tuko pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Alafu anamwambia kunywa maji. Jamaa anageuka, anaona wale watu. Petro hayupo, kashakata njoro.
Ndio. Amen.
Unajua mambo huwa anafundishaga watu wengine waelewe. Niliwahi adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
Kabisa.
Mimi huwa nasemaga siku zote, adui zangu, unajua watu, adui zangu si hao wanaokuja, hao wanaokuja kuombewa, hawanaga shida hawa.
Amen. Kabisa.
Adui zangu ni hawa hawa akina Hezekia, hawa hawa akina Shuku, akina Chacha.
Ndio. Ndio.
Wengine nisemaga ni adui zangu, nilifundisha hata leo hawapo hapa.
Kabisa.
Ni upate mtoto. Ndio. Nashangaa hapa kwenye kuvuka, ninaona hicho kitu Mungu ananiambia juu yako. Kwenye kuvuka sasa, Mungu ataachilia mtoto kwako. Ndio. Mungu anaachilia mtoto. Mungu anaachilia mtoto. Yes. Mungu anaachilia mtoto. My God, my God. Mungu naye mwabudu anaachilia mtoto kwako. Ni kitu umekuwa unakitamani, ni kitu umekuwa unamlilia Mungu. Lakini kuna mtu mwingine hapa namuona, naona kwenye ndoto anaimba, anaimba, anajiuliza hivi ni kitu gani, lakini yeye mwenyewe moyo wake hauko willing kukaa kanisani, lakini kwenye ndoto mara kadhaa anaimba. Ni Mungu anakuita, ni Mungu ana haja na wewe. Wewe msichana, Mungu ana haja na wewe. Usipuuze hiyo ndoto. Kwenye hiyo ndoto Mungu anasema na wewe. Kwenye hiyo ndoto Mungu anakupa maelekezo. Umebeba kusudi lake ndani yako. Usijichukulie kawaida. Kuna kitu unacho wewe. Na kwa kuwa Mungu amenipa kuliona jambo hili, nguvu ya Mungu itakuvaa sahihi, ikupe wepesi wa kufanya maamuzi. Muwe makini na watu. Hiyo nguvu Napotamka taporomoka juu ya huyo mtu. Yes, wako wawili, hiyo nguvu itaporomoka kwa ajili ya utumishi wake. Adui aliyejaribu kuzuia hataweza kuzuia. Huyo ni mbegu ya Jehova aliye hai. My God, ndio wewe unahitaji mtoto. Roho Mtakatifu naona anashughulika na tumbo lako kukupatia mtoto, anashughulika na wewe kukupatia mtoto. Tumbo lako linatengenezwa. My God, nasema hivi, huyo ni mtumishi wa Mungu, hiyo huduma iko ndani yake. Mungu aliyesema kwa ndoto, kwa njozi ya usiku linena, hiyo neema naiachilia kwake. Kipawa ni kitu cha thamani, kikigeuka hufanikiwa. Ndiyo, hufanikiwa. Kubali kumtumikia Mungu sasa. Mwanamke, dada, kubali kumtumikia Mungu, kubali kumtumikia Mungu, kubali kumtumikia Mungu, kubali kumtumikia Mungu, kubali, kubali kumtumikia Mungu, kubali, kubali. Hayo unayokutana nayo yasikuzuie. Kubali, kubali sasa, kubali. Mwambie Bwana, narudi, nataka nikutumikie wewe, nataka nikutumikie wewe. Uliniumba mimi nikuabudu, nikutumikie. Kubali kumtumikia Mungu wako, kubali kumwishia yeye, kubali naye atakubali kwanza na wewe. Anasema njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe. Hao watu wawili wana hizo huduma ndani, lakini mazingira yaliwafanya wakaona kama wao si chochote, ukaona kama wewe si chochote, lakini Mungu anakusaidia mara hii. My God, my God, my God. Mungu anayebadili ukame anafanya kwa unyevunyevu, abadili ndani yako, akupe wepesi, akupe uamsho. Pokea ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, kama anavyomwambia Yeremia, kabla hujatoka nilikutakasa wewe, uliandaliwa kwa ajili ya kuwa Lawi abebaye sanduku la agano akimtukuza Mungu. Huwezi kujizuia, hiyo neema ni ya kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea wewe na wewe mwingine, pokea, pokea hiyo neema ndani yako. Touch. Kama mvua inavyoshuka hairudi mpaka imeotesha mbegu. Neno la Mungu linaotesha. Kubali tena, mwambie Bwana, nakubali, nakubali, nakubali. Mkikubali na kutii mtakula mema nchi. Kubali kumwishia Mungu. Umeki control kwenye maisha yako, ateki control kwenye maisha yako katika damu ya Yesu Kristo. Pokea nguvu ndani yako, uende na Mungu, uende na Mungu, uende na Yesu aliye hai, uende na Mungu, uende na Yesu aliye hai. Touch. Nirejeshe wokovu Bwana, nafsi yangu ya kutamani, niweke karibu nawe, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, kuitwa na sauti yako nikasafiwe kwa damu yako kwako Nimesogea kwako Bwana. Nimesogea. Ni safi kwa damu yako. Ni kwako. Wakati tumeinua mikono, viko vitu vilikaa kwako kwa miaka, lakini kumbe ulikaa mahali fulani kwa muda mrefu. Sasa hii Mungu anaruhusu kitu kipya kizaliwa ndani yako, anaruhusu ufahamu mwingine, anaruhusu maisha mengine, anaruhusu furaha nyingine. Twende mtini kwake, vutwa na uwepo wa mti wake aliounena kwa mafumbo zamani zile nyingi, akaweka wazi zamani hizi, zamani zile, akanena kwa habari ya miimo miwili na kizingiti, lakini zamani hizi asema waziwazi kwa mitume kwa habari ya msalaba. Kuna mtu anazaliwa hapa, kuna watu wanazaliwa leo, kuna watu wanazaliwa leo, kuna watu wanazaliwa leo, kuna watu wanazaliwa leo. Acha Mungu akusaidie. Wewe si wewe, wewe si wa kawaida. Wewe ni yule uliyewekwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, uliyewekwa ubebe mapenzi ya Mungu. Hata kama ulipita hapo pagumu, ni kwa sababu ya ulichokibeba ndani yako. Yes, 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 yes. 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 Unahitaji ujazo nguvu zake tena. Rapako yanda. Unahitaji neema ile iliyoshuka kwa Elia akiwa amelala mlalo wa kufa. Oh, kwa sababu ya kazi aliyokuwa nayo akatamani kufa, lakini Bwana akasema kula, kunywa maji uendelee. Yuko mtu naongea naye, acha Mungu akuinue mahali ulikuwa umelala. Acha uisikie sauti ya Bwana inayosema, mwanangu, wakati unajiona hauwezi, hata sasa umepanga mipango ya kwenda mbali kabisa, kwa sababu ulihisi wito umekufanya unateseka. Nasikia neno hili, hapana, hapana. Alianza na wewe huwa anamaliza na wewe. Ona wepesi unaotokea, ona nguvu inayotokea, chemichemi ya maji isiyokatika inatokea ndani yako sahihi, chemichemi ya maji isiyozuilika inatokea ndani yako sahihi, bubujiko linalodumu ndani yako linazaliwa leo, linazaliwa leo. Uliishi kama yatima, uliishi kama ya mjane wa kiroho, lakini Bwana akitambulisha leo, anatokea kwenye maisha yako, anatokea kwenye maisha yako, anatokea kwenye maisha yako, anatokea kwenye maisha yako, anakujaza hiyo nguvu, anajaza hiyo neema, anajaza huo uwepo. Huwezi ukazuia, huwezi ukazuia, huwezi ukazuia, huwezi ukazuia, huwezi ukazuia rika raba, hiyo haizuiliki, hauwezi ukazuia. Hata kwa Paulo hawakuelewa, wakati ulipofika ile nguvu ikashuka. Bwana mwenyewe akasema, hiki ni chombo changu kiteule, ni chombo changu kiteule. Mungu aliyenituma Dar es Salaam alijua nitakutana na wewe, alinituma kwenye maisha yako, alinituma kwenye maisha yako. Umetembea kwenye ukame, umetembea kwenye uyatima. Sikia neno la Bwana sahihi, naongea kia sauti ya baragumu inayosema, inuka mwanangu, inuka, nimekuja kwako mwanangu, inuka, nimekukumbuka. Muujiza huo ndani yako, in Jesus name. Yes. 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 Yes, Jesus. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Anasema kaniambia mwanadamu, tafuna, tafuna bomba la chuo, tafuna. Ni neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana ni chakula chako. Neno la Bwana, tafuna, tafuna. Hata Meza ni chungu, unawaza wakati fulani, maana Mungu alisema na wewe tangu miaka ile. Mungu amekuwa anasema na wewe, Mungu amekuwa anasema na wewe. Haijalishi uliumizwa, ulipita mahali uliumizwa, isikufanye uahirishe. Oh, Mungu anaanza tena, Mungu anaanza tena na wewe. Mungu anarudia watu wake mara nyingine, Mungu anakurudia mara nyingine. Kubali kurudiwa na Bwana. Pokea hiyo nguvu ndani yako, pokea mwanamke, pokea kijana wa kike na wa kiume, ipokee hiyo nguvu. Majira ya kurudiwa, ndio majira ya kurudiwa. Aliwaambia mnapokula mtakula mkiwa namna hii, mmefunga viuno vyenu, ishara ya kwamba kusudi lilolibeba lilikuletea uchungu, lakini saa ya Bwana imefika. Utaenda na kusudi la Bwana, utaenda na kusudi la Bwana, utaenda na kusudi la Bwana. Naona watu wanafunikwa na nguvu za Bwana, utaenda na kusudi la Bwana. Inua mikono, naona wingu liko kwa huyo dada, njiwa njiwa, Roho Mtakatifu huyo anashuka kwa huyo, Bwana anagusa kwa huyo, anagusa kwa huyo, anagusa kwa huyo, anagusa kwa huyo. Uko kwa ajili ya Bwana, usijaribu kujihurumia. Uko kwa ajili ya Bwana, usijaribu kujihurumia. Uko kwa ajili ya Bwana, wewe ni madhabahu ya Bwana. Rapo korianda, pokea kwa damu ya Yesu. Yesu aliye hai. Pokea kuona, pokea kuendelea. Andorobosaka likaraba roboshaka, pokea hiyo nguvu, hiyo ni ya kwako. Bwana amekukumbuka, hiyo neema ni ya kwako. Bwana amekukumbuka kwa jina la Yesu. Raposakarianda, funguka macho yako uone sahihi. Funguka macho yako kwenye ulimwengu wa roho uone sahihi, uone, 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 uone. Kama mimi ni Elisha, ninaomba juu yako ili uone yule uliyefikiri amekuacha, kumbe yuko karibu na wewe, kumbe ghafla sura yako ulipewa sura nyingine. Yesu anaiondoa hiyo sura, anakupatia nyingine, sura nyingine. Rakanda rabosaka, unapewa sura nyingine kwa jina la Yesu, sura ya kibali, sura ya kibali, sura ya kuonekana. Inua tu mikono mwingine, jiachilie kwa Mungu, unayo nguvu. Endelea kumwambia Yesu, niko hapa, niko hapa, kama Martha anavyoonyesha, anamwambia Yesu, Lazaro amezikwa hapa, Lazaro amezikwa kwenye jiwe walilolikataa waashi, sasa ni jiwe kuu la pembeni. Hiyo neema na kwa jina la Yesu. Endelea kuita, endelea kusema, oh my God, hili jina linanijilia. Mungu ananiambia la Mariamu linataka mtoto, sijajua ni Mariamu yupi, lakini mtoto ya baba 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 rabo sanda, pokea kwa jina la Yesu. Saidia watoto in Jesus name. Touch. Neema ya Yesu, mvua yako Bwana inyeshe. Oh, oh, oh my God. Oh, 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 mvua yako Bwana. Oh, we worship you, Lord. Oh, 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 mvua yako Bwana inyeshe, inyeshe. Kuna shela kwako, ninaona shela yenye taji kwako. And God is telling me, Mungu ananiambia, unaona hii, unaona hii, unaona hii, na vita kali ni kwa sababu ya hiyo shela yenye taji. Oh my God, nasikia sauti inaniambia, mimi ni Mungu, nitakuongoza, nitakuvusha, Nitakupitisha hapa. Rika robo sanda. Yes. Nitakuvusha salama. Mimi ni Mungu niliyechagua kwenda na wewe katika jina la Yesu. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Miaka yote ulivaa shela sio yako. Shela hii ya taji inakuja kwako. Shela hii ya taji ikae kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu walishikilia shela yako miaka mingi. Riko rapa sikidikaya. Inua mikono yako. Mungu ananiambia fanya zoezi hili, badilisha figo kwa mtu, sijajua ni nani. Kuna mtu figo yake ina shida. Roho Mtakatifu ananiambia hii figo tunabadilisha. Namjua, namjua, namjua Mungu, namjua anayemtumikia, namjua aliyenituma. Figo ya mtu, sijajua ni nani. Figo ya mtu inabadilishwa. Rabo korianda kwa jina la Yesu aliye Imanueli, Imanueli, Mungu aliyevaa mwili pamoja nasi. Wewe ni muumbaji, wewe ni mfinyanzi, bado unaumba, bado unatengeneza. Haujawahi lala, haujawahi choka, haujawahi zeeka, haujawahi airisha. You are faithful God, you are faithful Jesus. Rapako yanda labo ya. Kila taarifa iliyokuwa inaandaliwa kwenye mwezi ule, kwenye mwezi ule, ile taarifa iliyokuwa inaandaliwa inabatilishwa. Ile taarifa ya figo ya mtu ninaibatilisha, ninaibatilisha. Oh, kama microscope ingesema figo imeharibika, hii ni ya kutolewa. Jicho la Bwana lenye uwezo kuona kilicho katikati ya mlima, kuona kilicho chini sana, kuona kilicho juu sana. Hilo jicho lingepenya kwenye mbavu za kifuani, lingeona kwenye figo. Yesu angetamka neno kama alivyotamka kwa mtoto wa Jairo, Bwana